Ninawakaribisha wapenzi watazamaji, niwapakulie, niwaeleze yale ambayo yanazidi kutendeka. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, nikope lako sikio nikuchanganulie yale ambayo yanajiri aswa kutoka upande wa Uganda. Kipindi hichi wananchi wanategea matokeo ya kura ambazo waliweza kuzipiga siku ya Alhamisi tarehe 15 Januari mwaka 2026 kumchagua rais pamoja na wabunge. Jinsi ambavyo tunazungumza sasa hivi, mpenzi mtazamaji, kura ambazo zinaendelea kutangazwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Uganda, Yoweri Kaguta Museveni General, yeye ndiye anaongoza. Jinsi ambavyo anaongoza kwa kupata kura milioni 5, huku yule ambaye anamfuata ambaye ni Robert Kyagulanyi Bobi Wine akipata kura milioni 1, inashangaza. Ndio nimeweza kukutana na kauli moja ambaye aliweza kuisema kitambo kwamba hakuna mtu mwenye atakuja kumtoa mamlakani, ataongoza misi na milele katika taifa la Uganda. Sasa kipindi ambapo taarifa zinazidi kusema kwamba Yoweri Kaguta Museveni ndiye anazidi kuongoza kwenye uchaguzi huu wa Uganda, Bobi Wine ambaye ni Robert Kyagulanyi mwenye wanabishana na wanamenyana naye Yoweri Kaguta Museveni ameweza kujitokeza na kuwaambia wa Uganda kwamba nambari moja, wapuuze matokeo ya kura ambayo yanatangazwa na huyo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Uganda. Nambari mbili, ameweza kuwahakikishia watazamaji wangu na wa Uganda kwamba zile taarifa ambazo Ezra uliweza kuwatangazia wananchi kwamba nimekamatwa ni ukweli. Ameweza kuhakikisha kwamba amewekwa kwenye kifungo cha nyumba, hakuna mwenye anatoka, hakuna mwenye anatoka, hakuna mwenye anaingia na hakuna mwenye anatoka. Sasa jinsi ambavyo unaona hapo, ameweza kuachilia machapisho zaidi ya matatu. Ninaomba tuangazie moja baada ya lingine ili tuweze kuona kile ambacho Bobi Wine anakizungumza. Amechapisha taarifa hizi upande wa Twitter. Chapisho la kwanza kaanza hivi, mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo unaona hapo: Ignore the fake results being announced by Byabakama. He can't tell anybody where those results are coming from. Our agents at the tally center are asking him for the source of these results, and the regime enabler can't say anything. The people of Uganda will have the final say on this nonsense. Unajua Bobi Wine ameweza kuwaambia hivi, puuzeni ya hayo matokeo yote ambayo yanatangazwa na mwenyekiti wa tume ya Uganda kusema kwamba Yoweri Kaguta Museveni ndiye anatangulia. Na nielewa. Kutoka hapo akasema kwamba huyo mwenyekiti hawezi akaelezea wananchi wa Uganda na Waafrika mahala ambapo ameweza kuyatoa hayo matokeo ambayo anayatangaza, kwa sababu hata mawakala wake ambao wako mahala pa kujumulisha kura wanamuuliza mahala ambapo ametoa hayo matokeo ambayo anatangaza, anashindwa kuelezea. Na nielewa. Sasa yo mtu mwenye anaitwa Bobi Wine Robert Kyagulanyi ameweza kuambia hivi, watu wa Uganda ndio watakuwa na jibu la mwisho la kukataa ujinga huu. Ni kumaanisha amekwisha ita maandamano. Kipindi ambapo anasema kwamba the people of Uganda will have the final say on this nonsense, ni kwamba ameweza kuwaita waandamanaji, ameweza kuwaita wafuasi wake kuingia barabarani kuyakataa haya matokeo ya uchaguzi. Chapisho la pili Ndilo hilo, akaeleza hivi: Meanwhile, yesterday after casting my ballot, the military deployed all around my home in order to place me under house arrest. These criminals even jumped over the fence and entered our compound. My house is still besieged. No one allowed to come in or go out. This ain't strength. They do this out of fear for the people they have offended by committing so many atrocities against them. They do this because they are afraid of the people's reactions after stealing their vote. Unaona hapa Robert Kyagulanyi anaeleza kwa kuwaambia wananchi hivi. Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 15 Januari mwaka 2026, baada ya kukamilisha kupiga kura na kuelekea nyumbani, wanajeshi walitumwa kuelekea nyumbani kwake ili kuweza kumfungia kwa jela ya nyumbani. Hawa wanajeshi anaeleza kwamba waliruka mpaka fence, ua lake, wakaingia kwa compound yake, na anasema kwamba serikali inafanya hivi kwa kutuma wanajeshi kuelekea nyumbani kwake kwa sababu wanaogopa kwamba baada ya kuiba kura wananchi wa Uganda hawataenda kukubali huu ujinga uendelee Uganda, kwa sababu wananchi wametosheka na mabaya yote ambayo Yoweri Kaguta Museveni ameweza kufanyia raia wa Uganda. Huyo mwenye ameweza kuyasema hayo ni Robert Kyagulanyi mwenye ameweza kuwaelezea wananchi kwamba ni ukweli amewekwa kwenye jela ya nyumbani, jinsi ambavyo Bwana Ezra aliweza kuwaelezea wananchi pamoja na watu wa Afrika Mashariki. Chapisho la tatu, Robert Kyagulanyi akaja na akachapisha hivi: Bobi Wine, and the last evening they attacked our deputy president for Buganda, Honorable Muwanga Kivumbi, and killed 10 of our supporters and who were at his home. This after they abducted our deputy president Western Region and attacked our deputy president Northern Region. The criminal regime in this evening has gone insane. This insanity will have to be met with resistance. Ukiweza kusikiliza hiyo kauli, ameweza kuitisha maandamano ili wananchi waweze kukataa maneno haya ambayo mtu mwenye anaitwa Yoweri Kaguta Museveni anafanyia Uganda. Unasikia anaeleza kwamba hapo jana jioni majeshi na maafisa wa polisi waliweza kumvamia makamu wao wa upande wa Buganda na kisha wakaweza kuwaua watu 10 ambao walikuwa nyumbani kwake. Yaani wanaua wafuasi wa Robert Kyagulanyi, waliwapiga risasi na wakawaua. Alafu wakaendelea kusema kwamba hii ni baada ya wao tena kuweza kuteka nyara mtu mwenye anaitwa makamu wao wa chama chao wa upande wa mashariki na upande wa kaskazini. Ameeleza kwamba ili kuweza kujinusuru kutoka kwa haya mabaya yote, wananchi lazima waandamane. Wananchi lazima wajitokeze wakatae matokeo haya batili ya uchaguzi. Inaonekana kwamba viongozi wa Afrika Mashariki hawataki kutoka madarakani. Viongozi wa Afrika Mashariki wanataka kuiba uchaguzi ili waendelee kusalia madarakani. Angalia, Samia alianzisha, sasa hivi ni Yoweri Kaguta Museveni. Kenya ni nini ambacho kitafuata mwaka ujao? Waganda lazima tuamke, tukatae upuzi kama huu. Wazo lako ni lipi?